Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji. Ni Umoja wa Tv online nchini Burundi, ukiwa nchini Tanzania mkoa wa Kigoma, ikiwa ni tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka 2023, nikiwa na mwenyeji hapa karibu yangu. Najua unatamani kumjua mwenyeji huo, tajitambulisha hapo mbeleni.
Al Amnu TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako ya Sheikh?
Mimi namshukuru Allah, alhamdulillah.
Naam, alhamdulillah, na mimi jambo.
Sijui wewe bwana.
Ningependa ujitambulishe ili watazamaji ima ambao wako nyuma ya kamera waweze kujua we ni nani.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi ambaye sasa hivi upo unaangalia TV hizi online kutoka nchi ya Burundi. Sasa hivi wanavyozungumza wapo katika mkoa wa Kigoma ambao upo katika nchi ya Tanzania, magharibi kabisa mwa nchi ya Tanzania. Kwa majina naitwa Rajabu Masudi Farijala, ni kiongozi, ni amiri wa taasisi ya Umasata.
Na watazamaji wangetamani kujua nini maana ya Umasata.
Umasata ni kifupi lakini kirefu chake ni Umoja wa Makundi ya Watu Masalamu Tanzania. Hiko ndio kirefu chake, lakini kifupi chake tunasema ni Umasata.
Na imani mpenzi mtazamaji umeweza kupata kirefu cha neno Umasata. Na Umasata unajishughulisha na kazi gani hapa nchini Tanzania?
Umasata ni taasisi ya kijamii ambayo imepata usajili wake, unatambulika kiserikali na tunafanya shughuli mbalimbali za kijamii. Tunaandaa matamasha ya Idi, makongamano mbalimbali ya kijamii, kuelimisha jamii mambo mbalimbali kuhusu nchi yetu, kuhusu mambo ya kidini. Lakini leo hii tupo katika mkoa wa Kigoma tukiwa tumeandaa kongamano la kidawa,
Naam, mpenzi mtazamaji, na imani umesikia kwamba hapa Kigoma kuna kongamano na Umasata kazi ambayo inajishughulisha ni ya kuandaa yani nimaanishe mambo ya kheri.
mambo ya kheri. Naam.
Naam shekhe, nahitaji ima wapenzi watazamaji wanahitaji kujua ili kongamano ambalo hivi sasa TV online za Burundi zipo hapa kwa ajili ya kushika na kutizama hivi viona mbali ili viweze kwenda mbali na nchini Burundi waweze kuwapata. Wanahitaji kujua ni changamoto gani ima kongamano limeandaliwa vipi.
Kongamano hili ni kawaida yetu. Kwanza tunashukuru safari hii kwamba kila tunavyozidi kufanya haya makongamano tunazidi kutanuka na kutanua wigo wetu katika kuelekea kuwajuza watu kwamba kitu gani kinachoendelea. Kongamano letu hili ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala akitujalia, ambalo tutalifanya siku ya kesho, litakuwa ni kongamano la 4, na makongamano haya yote yanafanyika katika mkoa huu wa Kigoma. Na hili limetokana na fikra kwamba watu wengi wa Kigoma, kwamba kama nilivyosema mwanzo, Kigoma ni ipo magharibi mwa nchi ya Tanzania. Yaani ukitoka makao makuu ya nchi ambayo ni Dodoma kuja mpaka Kigoma ni masafa marefu. Kwa hiyo kuna kwa hata mashehe kutoka mikoa mingine kuja Kigoma kidogo inakuwa ni changamoto. Tukaona kwamba hebu tutumie njia ya kuandaa kongamano ambalo kongamano hili litahusisha mashehe kutoka maeneo tofauti tofauti. Na safari alhamdulillah tunashukuru watu wa Burundi, TV online tumejumuika na sisi alhamdulillah. Kwanza Allah awazidishie kila la kheri kwa kuacha mambo yenu, kuacha pilika zenu kuja kujumuika na sisi.
Amin.
Na kongamano hili tunataraji kwamba Allah akituamsha salama tutalifanya siku ya kesho katika shule hii ya Manara hapa Kigoma. Kwa wale ambao wakazi wa Kigoma ni kwamba ukiwatajia Ujiji wanakuwa sio jambo la kushangaa, lakini kwa mtu yoyote ambaye yuko nje ya Kigoma, unajua kila maeneo kuna ile miji ambayo ni maarufu. Sasa ukifika Kigoma ukimtajia mtu Ujiji anajua kabisa Ujiji ipo maeneo gani.
Naam shekhe, nimeweza kupata hapa kwamba kuhusikana na kongamano ima maandalizi ya kongamano hili yanapofikia yanafikia sehemu gani, na mpaka sasa ni changamoto gani ambazo mmeshazipata katika uandaaji wa kongamano hili.
Kongamano kwamba mpaka sasa hivi tumefikia hatua mzuri. Changamoto ni za kawaida. Jambo lolote unapoliandaa, yani changamoto ni sehemu ya maandalizi ya kongamano. Na sasa hivi tunaweza tukasema tumeshakuwa wazoefu wa kuandaa makongamano. Unajua kuanza mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa 4 sio kitu cha kawaida. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo kila siku tunavyozidi kwenda tunazidi kujifunza, na tunapojifunza na tunapokutana na changamoto basi tunatia nia katika kongamano linalofuata tufanye vizuri zaidi.
Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, tulivyoanza makongamano haya tumeanza kwa ugumu sana, kwa vile mtu ukimwambia kwamba achangie au awezeshe kwa namna moja au nyingine, walikuwa wanaona kama ni vitu ambavyo yani kama maskhara maskhara fulani hivi. Kwa mtu ukimfuata ukimwambia ana uwezo wake, lakini kidogo anakuwa ni mzito katika. Lakini tulivyofanya mwaka wa kwanza, kwa kweli tulikutana na ugumu mkubwa sana, sehemu za kufikia wageni wetu, mambo ya chakula, lakini alhamdulillah tukiwa kama wanasalamu wa umoja huu tulipambana kwa kutoa vyetu mfukoni mwetu hivyo hivyo kidogo kidogo, na watu wachache kutusaidia tukaweza kufanikiwa. Lakini watu wengi wanatamani sana kwamba yani waone kwamba hivi hawa watu wanachoniambia ni kweli. Kwa hiyo sasa hivi kwa wakazi wa mkoa wa Kigoma na nje ya mkoa wa Kigoma mpaka sasa hivi wameshaelewa kwamba tunapowafikia sasa hivi kuwaambia kuhusu kongamano, alhamdulillah wanajitoa katika kusaidiana na sisi kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa.
Naam, shukran. Naam, na ningependa kujua utofauti, tusiende kwa kule kongamano ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka kufikia ya nne.
Ndio.
Tunahitaji kujua kongamano hili hapa karibuni tu la tatu lilikuwa vipi na ni changamoto zipi ambazo mlizipata ambazo ni tofauti kati ya hii kongamano ya nne na hiyo ya tatu.
Kongamano la tatu changamoto kubwa tuliyokutana nayo ni watu kuwafikishia taarifa. Unajua hapa Kigoma redio za Kiislamu ziko chache sana, na mtihani ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala kipindi hiko alitukadiria kwamba kulikuwa na kipindi hiko tunaandaa kongamano la tatu, kulikuwa na shida kubwa ya umeme. Kabla ya kipindi hiko Kigoma kama Kigoma bado haijaboreshewa huduma yake ya umeme, lakini alhamdulillah, kwa hiyo tulipambana sana kuhakikisha kwamba unajua kitu chochote tunachokifanya hususan ili kongamano ni tunahitaji watu. Yaani sio kwamba tunawaalika mashehe kutoka ndani ya Tanzania au nje ya Tanzania afu mwisho wa siku wasikilizaji hakuna, hilo linakuwa ni tatizo. Kwa hiyo mwaka jana tulikutana na hiyo changamoto ya jinsi ya kuwafikia watu. Kwa hiyo tulitumia nguvu sana ya ziada kuhakikisha kwamba tuna watu wanawafikia, lakini alhamdulillah vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alikadiria tuliwapata watu, ambazo changamoto hizo tulizotoka nazo mwaka jana na mwaka huu alhamdulillah mapema sana tumehakikisha kwamba ile swala lijirudie. Kwa hiyo vyombo vya habari vya Kiislamu na visivyokuwa vya Kiislamu vya mji wa Kigoma, kwa vile tunafanya shughuli ya kijamii, alhamdulillah wanatoa taarifa, na sasa hivi tunapozungumza sasa hizi kwamba wale watakaokuwa wameingia katika mitandao ya kijamii wataona kwamba kuna online kutoka Burundi. Kwa hiyo inamaanisha watu kutoka Burundi, nje ya Burundi watakuwa wanajua kwamba kuanzia leo kwamba kesho kuna kitu gani kitakuwepo katika nchi ya Tanzania, na hii itasaidia vile vile watu kesho kukaa umeona katika ma televisheni online kuhakikisha kwamba mtu anaweka bando la kutosha, ili mradi kwamba kwa kufuatilia ili kongamano, ili mradi na yeye aweze kujifunza 1 2 3.
Naam, tunashukuru sana shekhe wetu, na labda wapenzi watazamaji wangependa kujua, ima na sisi ambao tuko hapa tungependa kujua mpaka sasa ni wageni kiasi gani ambao mshawapokea kwenye ili swala la kongamano, ima kwenye hii kongamano kutoka nje ya Tanzania.
Mpaka sasa hivi tuna wageni wengi tu kutoka nje ya Tanzania. Tuna Shekhe Zuberi Bizimana kutoka nchi ya Burundi, lakini vile vile tuna Shekhe Nasoro Mziba kutoka Kongo, nao wamekuja hapa na msafara mkubwa sana. Yaani hili ni kwanza, jana tulivyokuwa tunawapokea pale wageni wetu ambao mmejazana kwenye kosta mzima mkiwa wanawake na wanaume, kwa kweli kuna hisia fulani yani nilizipata mimi nikiwa kama kiongozi kwamba kweli sasa hivi tunapiga hatua kutoka moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo tunawashukuru nyinyi ambao mmeacha shughuli zenu kuja hapa. Unajua sasa hivi watu wengi tunaadaika na mambo zaidi ya kidunia. Mtu ukimwambia leo aende kwenye mambo mengine ana uwezo, kwa mfano kwenye mipira mtu anaweza kukaa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Umeona ili mradi tu ahakikishe kwamba timu yake anaishangilia kwa nguvu zote, ili mradi iweze kupata mafanikio. Lakini katika mambo ya dini watu wengi tumekuwa watu wazito sana. Lakini na nyie kitendo ambacho mlichokionyesha kuacha pilika zenu, kuacha familia zenu, kufunga safari ndefu ambayo mmekumbana na madhira ya aina mbalimbali barabarani mpaka mmefika katika nchi ya Tanzania na mmefika katika mkoa wa Kigoma, Allah Subhanahu wa Ta'ala wazidishie kila la kheri.
Amin.
Na kwamba hii ni hao wageni ambao wametokea katika nchi ya Burundi na katika nchi ya Kongo, lakini wengine wametokea katika nchi hii ya Tanzania. Nchi hii kama nilivyosema, Kigoma ni mkoa ambao upo magharibi, yani uko pembezoni zaidi mwa nchi yenyewe ya Tanzania kama kijiografia ina. Mfano mtu ambaye anatoka katika mkoa wa Dar es Salaam mpaka anakuja Kigoma, yani nauli sio chini ya shilingi 80,000 au 60,000 kwa mabasi haya ya kawaida. Sasa mtu kama huyu kwamba aanze kwanza kutafuta nauli, umeona Aanze vile vile kutafuta kitu gani atakiacha nyumbani wakati yeye yupo, na inamaanisha kwamba kipindi hiki ambacho yeye hayupo shughuli zake nyingi zitakuwa zimesimama. Au wageni alhamdulillah, mpaka jana usiku majira ya saa 2 saa 4 usiku tumepokea wageni kutoka Dar es Salaam ambao leo ndio ilikuwa kundi la mwisho. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kundi ambalo tunalolitegemea ambalo litaingia leo ni makundi mawili. Tuna kundi la kwanza kutoka mkoa wa Mwanza ambalo litaongozwa na Sheikh Hamza Mansuri, ambalo tuna imani kwa uwezo wa Allah kuanzia majira ya saa 9 au saa 10 watakuwa wameingia katika mkoa huu wa Kigoma. Lakini vile vile kundi la pili litakuwa ni kundi ambalo linatokea mkoa wa Iringa ambalo litaongozwa na Sheikh Shamsi Elmu, ambao nao tunataraji kwamba Allah akipenda jioni tutawapokea.
Inshallah.
Kwa hiyo ni hayo ni maeneo ambayo wageni ambao mpaka sasa hivi ambao tunataraji kufanya, lakini kuna mikoa mingine Dar es Salaam, Morogoro, Dodoma pamoja na Tanga wote wameshaingia tokea jana. Kwa vile hapa tumeanza kupokea wageni tokea siku ya Alhamis usiku majira ya saa 4 tumeanza kupokea wageni kutoka mikoani. Kwa hiyo Alhamis usiku mpaka jana Ijumaa mpaka leo ni siku ya kupokea wageni kwa ajili ya kongamano letu la kesho.
Mashallah, tunafurahi sana kusikia hilo, na mimi nafurahi sana, najihisi faraja kuona kwamba sikuja kuhudhuria ili kongamano nikiwa peke yangu, kumbe na watu tofauti, yani tumekuja tukiwa na watu tofauti tofauti tofauti, na vile vile ndio undugu unatokea umo umo kabisa.
Watu tofauti tofauti. Sawa sawa. Yes. Sawa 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 sawa.
Allah azidishe kheri na awalipeni kheri pia kwa maandalizi haya na kwa kutanua.
Amin amin. Amin amin amin.
Na vipi, kwa nini hamkufikiria ima nasikia katika orodha ya mashehe hakuna mashehe kutoka Rwanda, Uganda, Kenya.
Amin.
Vipi hili swala hapa?
Kongamano hili kama tulivyosema, kongamano hili ni kongamano hili tukilifanya ni kongamano la 4, na katika historia yetu kwamba huwa tunabadilisha mashehe.
Naam.
Yaani mfano kama mwaka jana umetaja Kenya, tulikuwa na mashehe kutoka Kenya. Mwaka jana walikuwepo kwenye viwanja hivi, alhamdulillah.
Sawa sawa.
Na vile vile Allah akituwezesha kongamano hili, mwaka jana hatukuwa na mashehe kutoka Kongo, lakini mwaka huu tunao. Umeona? Na vile vile tukimaliza kongamano hili Allah akituwezesha kongamano linalofuata nao vile vile tutapata mashehe kutoka maeneo mengine. Kwa hiyo kila mwaka hata Tanzania vile vile tunabadilisha mikoa yani. Mfano mwaka huu akitokea mkoa huu, mwaka mwingine anatokea mkoa mwingine, mwaka mwingine anatokea mkoa mwingine. Yani lengo letu kwamba mashehe waweze kufika Kigoma. Na alhamdulillah sio kwamba wakishafika hapa Kigoma mjini wanaishia hapa hapa Kigoma mjini kwenye kongamano, tunakuwa na ziara za kuwatoa kuwapeleka nje ya Kigoma kwa ajili ya kuonana na Waislamu, kuwafikishia kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amewajalia. Kwa hiyo ili huwa tunafanya, na hata hapa mjini huwa tunaandaa mihadhara midogo midogo katika kuwaalika watu. Kwa vile kuna watu wengine unajua tumetofautiana. Kuna mtu mwingine yani habari, kusikiliza vyombo vya habari, kufuatilia vyombo vya habari, yani yeye hana habari, yani akiamka kama ni masokoni, kama ni wapi kwenye shughuli zake basi. Lakini tunahakikisha, lakini mtu huyu kwamba ikifika adhuhuri anakwenda msikitini. Kwa hiyo nao vile vile tuna mfano siku kama hii ya leo huwa tunawatawanya mashehe ambao wameshafika hapa. Na sisi wenyewe vile vile huwa tunajitawanya misikiti tofauti tofauti, kwamba kuhakikisha kwamba kila kipindi cha swala mtu hata dakika 2 au dakika 3 anasimama kuwaelezea.
Ndio. Sawa sawa.
Mtu mwingine akishapata taarifa pale msikitini ndio ah, kumbe hili kongamano kumbe ndio imeshafika wakati wake. Kwa hiyo inakuwa ni sehemu ya kumzindua, basi naye vile vile anajipanga siku ya kesho anakuja kwenye kongamano.
Naam. Nashukuru na bado nazidi kufaidika kutoka na yale ambayo nanjuzi mpaka najihisi fahari zaidi.
Sawa sawa. Na ujihisi fahari zaidi uko nyumbani hapo, uko nyumbani na ujisikie, unajua kama Allah alivyotuambia Waislamu sisi ni ndugu.
Naam. Sahihi.
Umeona, na tuna undugu tunataka tuudhihirishe kwa vitendo.
Naam.
Alhamdulillah.
Na mpaka hivi sasa ni siri tu, acha nisikwambie au acha tu niseme midhali Waislamu bado wananitizama.
Ndio ndio.
Natamani kubaki hapa Kigoma, yani niwe napata hizi faida za kongamano huku na kule, ima faida za hii mihadhara midogo, na hisi watu wa Kigoma wanafaidika zaidi.
Na wao wenyewe Kigoma wanasema kwamba Kigoma ni mwisho wa reli, lakini ni mwanzo wa fursa. Kwa hiyo mtu akishafika katika mji huu wa Kigoma akipata bakti ya kutembea, basi kuna kitu atakipata ambacho hicho kitu atakachokipata akirudi nyumbani kwake inawezekana kwamba akajipanga ili kuitumia ile fursa. Inshallah, na imani nyinyi mmefika jana, na jana mmefika hapa majira ya jioni sana, hamkupata muda wa kutembea. Na imani leo inshallah baada ya harakati za hapa na pale mtapata muda kwenda kuitizama Kigoma. Unajua kwamba kuna mtu mmoja wakati anakuja Kigoma akasema, bwana, mimi nataka unipeleke hapo mwisho wa reli.
Yani kuna kuwaje, yani hapo mwisho wa reli kuna kuwaje? Umeona, tukaambia sawa. Na kweli alhamdulillah alipofika hapa akaambia bwana, unaona hii ndio mwisho wa reli. Kwa hiyo hata nyinyi mtafika hiyo sehemu muoneshe kwamba jamaa, tukisema mwisho wa reli, yani kinachokusudiwa ni nini? Umeona? Unajua sitaki kuzungumza sana. Nitapenda hiki kitu kizungumzwe wakati kile kitu mnakiona kwamba tuko Kigoma sasa hivi. Hapa ndo kituo cha mwisho kabisa cha reli, kwamba hapa sasa treni ikifika hapa inarudi ilikotoka. Hakuna tena mwendelezo hapa. Kwa hiyo nadhani mkifika maeneo yale ya station yanayozunguka na mkienda bandari za Kigoma mfano Kibirizi, nadhani kuna vitu ambavyo mtaviona na nyinyi, afu ikifika mwisho wa siku nasema Kigoma kweli kuna haja ya kurudi. Ndugu yangu, naomba sio kwamba hapa ulipopaona hivi paka kushawishi hivyo, na imani sehemu nyingine tukikupeleka yani hapo atazidi kukushawishi zaidi. Hata
Yani mpaka nihamie hapa.
Sasa hivi mfano tukimzungumzia Sheikh Zuberi Bizima.
Ndio.
Sheikh Zuberi kashatangaza kwamba yeye ni mdau wa kongamano, yeye ni mdau wa Umasata.
Umasata.
Kwa hiyo alisema kauli mwaka jana hata mwaka juzi kwamba sisi Sheikh Zuberi Bizimana akasema kwamba tumwalike tusimwalike, lakini yeye kwenye kongamano lazima atakuwepo.
Atakuwepo tu.
Yaani vyovyote itakavyokuwa. Ndio mpaka sasa hivi tuna mashehe wawili ambao yani wao wameshajitoa muhanga kwamba vyovyote atakavyokuwa lazima tuwepo kwenye kongamano.
Kongamano.
Mfano yeye Sheikh Zuberi Bizimana na Sheikh Hamza Mansuri.
Naam. Shekhe, mimi na imani tuishie hapa. Tukiendelea hivi na sasa nikaheba yani nikabadilisha hadi nationality.
Ala.
Waima tumalizie sawa na muda vile unavyokwenda, unahusia nini hasa watu wa Burundi ambao wanakutazama, ambao wanakufuatilia kuhusikana na kuhamasisha kunako swala la social media ambazo hivi sasa zipo hapa?
Kwanza kitu cha kwanza nawaambia ndugu zangu katika imani, ndugu zetu katika ubinadamu, jamani, hizi social media haziendeshwi kwa dua. Haziendeshwi kwa dua. Yaani hapa sisi tunavyozungumza na wewe unapokaa hapo unapotufuatilia, yani kuna vitu vinaathirika. Mfano wewe ambao unaangalia sasa hivi au utaangalia baadaye, kwamba huwezi kuangalia bila kuwa na bando. Yaani kwanza lazima kwanza uwe na simu, ukitoka hapo lazima uwe na bando. Hivi zote ni gharama. Sasa wakati unaangalia, hebu rudisha upande wa pili. Hiki ninachokiangalia, je, hao waandaaji wametumia mbinu gani mpaka kuhakikisha wanakiandaa hiki kitu na mimi leo naangalia. Sasa itakuwa ni kitu ambacho sio kibaya na utakuwa hautofanya dhambi kufuatilia hivi vyombo vya habari na wewe kuviwezesha kwa namna moja au nyingine. Umeona? Ili kuhakikisha kwamba vinaendelea kufanya kazi. Leo hii wamejitoa, wapo Kigoma. Leo wewe upo Burundi unaangalia taarifa za Kigoma. Sio kwamba ni bahati mbaya, hapana, ni juhudi zimefanya nini? Zimefanyika. Hebu na wewe ungana na kuhakikisha kwamba hizi harakati zinafika mbali zaidi. Na kuungana kwenyewe ni kuwezesha. Kuwezesha kama uwezo unao, wezesha, uwezo una, hebu kaa pembeni, mlilie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala avipe nguvu vyombo hivi vya habari ili viweze kufanya kazi na wewe uendelee kupata taarifa za aina mbalimbali.
Naam Shekhe, nashukuru sana na pia na imani watazamaji watakujibu kwenye comments, takufikishia.
Inshallah. Mimi nashukuru sana na
Ima nililosahau hapo awali ni kuhusikana na kitu kimoja. Umenipa maalumati ya nchi ya humu Kigoma, nikasema kwamba mpenzi mtazamaji, ni kwamba Kigoma, ukija Kigoma hautatoka bure, kuna faida, utatembezwa. Lakini nitakapotembezwa mimi leo sintakwambia, jijie ujionee. Tunashukuru sana. Nyuma ya kamera nikiwa na Ahmad pale na Sheikh Habat Sauda. Allah wazidishieni khairi na awalipe kila la khairi kabisa. Wabillahi tawfik. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Al Amnu